Thabit akiwa amebeba taji lile ambalo wameshinda timu ya Dar City na Baba Levo akimpokea Musa Mzenji ambaye ni CEO mkurugenzi wa Dar City hawa ambao wamewasili tayari, na hongereni sana bwana.
Bigi wale. Hongereni sana bana. Hongera sana mzee. Musa mzee. Bana, we are so happy. Yeah. Zoni, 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 tusimame hapa kidogo tupige interview. Yes. Bana, tunashukuru sana na tusubiri wachezaji wote waweze kufika hapa. Tunaomba wachezaji wote mje hapa. Bwana bosi, mkurugenzi Musa Mzenji, so kama bwana, uwekezaji wako ni mkubwa sana. Uwekezaji wako ni mkubwa sana bwana. Naomba uwepo hapa.
Kama
Ah, coach, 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 coach. Chua. Yes, hapo kwa Hashimu, Hashimu hatuwezi kumziba, ni mrefu. Tuko sawa? Kwanza kabisa tuna furaha kubwa sana kama Dar City. Tulipewa bendera hii kwa ajili ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Zone 5. Mashindano ambayo yalikuwa yanashirikisha nchi za East Africa, na tumecheza michezo minne. Katika michezo minne tumepoteza mchezo mmoja, lakini tumepata nafasi ya pili katika mashindano haya. Hongera sana kwa viongozi wetu, mawaziri wetu wa michezo. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani unaona vijana wako umetuamini na tumeenda tumeifanya kazi. Hongera kwa coach, mzee wangu, Mungu akujalie sana Asobana.
Asante sana, nashukuru.
Hongera kwa kapteni HASHEEM THABEET. Hongera kwa watu wote ambao tuko nao hapa. Bana, huyu bwana mdogo kazi aliyoifanya Kenya ni kubwa sana. So tume qualify, nadhani kocha ataweza kutoa maelezo ni wapi tunakwenda baada ya kuqualify kushinda nafasi ya pili katika hii zone 5 ambayo ilishirikisha nchi za East Africa. Sisi kama Dar City, kama sijampa coach, tunashukuru sana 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 kwa mashabiki wote ambao wanatusapoti. Tunamshukuru sana sana mwekezaji wetu ambaye ameweka hela nyingi katika timu hii, anaitwa Musa Mzenji. Musa Mzenji ametoa hela zake ambazo anakusanya huku na huku katika biashara zake, katika mihangaiko yake anawekeza. Ameleta wachezaji kutoka Marekani, yupo J yuko wapi? J ambaye ndio amekuwa mchezaji bora. Yuko wapi J? Okay, J, come on. Come on. Huyu amekuwa MVP, amekuwa mchezaji bora wa mashindano. So tunashukuru sana kwa namna ambavyo HASHEEM THABEET ambaye ndio kapteni wa timu yetu, namna alivyojitolea kupigania bila kujali maneno ya watu, bila kujali nini, kupigania na mpaka tumepata nafasi hii. Jay, congratulations.
Yeah, I appreciate it.
You feel good?
Yeah, I feel great.
So everything's nice?
Everything's great.
Okay, very nice. Kiingereza changu kimeishia hapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kama Dar City, tunashukuru sana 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 sana. Pongezi za dhati ziende kwa viongozi wa michezo, mawaziri wa michezo na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Coach, kwa muda mchache tu, maelezo machache. Tumeshinda nafasi ya pili.
Ndio.
Kwa nini sio ya kwanza?
Naweza nikasema maandalizi kwanza, mimi ni Henry Mwinuka, ni kocha, head coach wa Dar City.
Yes. Yes.
Swali lako nitalijibu ndugu yangu.
Yeah, ndio.
Maandalizi hayakuwa mazuri, lakini kwa uwezo ambao tunao na tactics ambazo tumezitumia na captain ambaye anasaidia international player kutoka nje nje na mimi pia, kwa tuweza kila siku tuna adjust kucheza uchezaji wetu bwana.
Bigi. Yeah.
Game ya tatu tulichoka, ni uchovu ule, na game ya nne tulistruggle kidogo, baadaye tukapata mapumziko ya siku moja ambayo tukamalizia mchezo wa mwisho vizuri zaidi, ambayo tumekuwa namba 2, lakini kama tungepata muda mzuri tungekuwa namba 1.
Yeah. Okay. Namba mbili sawa? Muda. Okay. Tumeshinda nafasi ya pili kwenye mashindano haya. Nataka utuambie tunaenda wapi baada ya kushinda ushindano, ndo mashindano yamekwisha.
Bana, hii ni zone 5. Kuna zone kama 5 katika Afrika. So katika ukiwa mshindi wa kwanza na wa pili katika zone ya 5 unaenda kuwa kucheza African Championship, ni kama Champions League ya basketball Africa.
Okay. Yeah. Okay. Yeah, klabu bingwa Afrika.
Sasa klabu bingwa Afrika ambayo inaweza kuchukua wiki 2 kwa sababu ratiba ya mwaka ujao ziko fix kidogo. Sasa FIBA Africa ndio wanasubiria kutoa ratiba ambayo itakupatia mwongozo wa kucheza hiyo Champions League.
Inachezewa wapi hiyo?
Baada ya julikana kwa sababu next year mikataba nani, kuna BAL, kuna qualifiers za national team.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiria kwamba ratiba ikitoka tutapewa mwongozo wa kuweza kumalizia mashindano ya Afrika basketball.
Yeah, kwa hiyo tumequalify Dar City tumequalify kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa Afrika ya basketball. Bwana Bigi, vipi bwana, hongera ndugu yangu bwana.
Asante.
Umepambana ndugu yangu. Kuna muda niliona mpaka kidole kama vile kilikataa njia.
Kawaida.
Hashim, unaonaje?
Na inabidi mlione ile.
Ili lazima mlione, leta nilibebe. Leta nilibebe. Unaonaje mashindano ya Zone 5 kwa wewe, kwa uzoefu wako na timu yetu ya Dar City? Tunahitaji nini zaidi na wewe umeonaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano yameenda salama.
Vitu ambavyo tunahitaji as Dar City right now ni support tu. We have good squad.
Yes.
Tunahitaji kuwa pia tuwe tunapata ratiba mapema ili maandalizi yao yanaenda salama.
Yeah. Okay.
Kuna vitu vidogo vya technicality, ila sisi kama sisi tuna kocha tunaye mzuri, uongozi tunao mzuri, watoto vijana ambazo wanajituma Kitanzania.
We are good. Yes.
Kwa hiyo ni support tunayohitaji kutoka kwenu.
Yeah.
Asante kwa mashabiki waliojitokeza na kutusupport kwenye Zone 5 wakati tuko Nairobi. Yeah, hii sisi nafasi tuliyoipata au ushindi tulioweza kupata ni effort ya timu nzima. Kwa hiyo nashukuru watu wote waliokuja kushiriki kama wachezaji wenzangu, na yeah, well, future ya basketball iko katika mikono mizuri.
Yeah. Yeah.
Tujiandae tu kwa mambo mengine makubwa yanayofuata.
Yeah.
Holiday. Eh bale, Musa Mzenji bwana. Musa, kwa uchache sana, wewe umekuwa moja kati ya watu ambao unawashangaza Watanzania kwa namna ambavyo unaweka pesa nyingi kwenye mpira wa basketball, na watu washazoea pesa nyingi huwa zinawekwa kwenye mpira wa miguu na music. Wewe ni nini ambacho unaona kwenye basketball unaamua kuweka hela zako nyingi humo?
Cha kwanza niseme sio kama naweka hela nyingi, ila serikali yenyewe ndio inaweka hela nyingi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, anatuunga mkono yani moja kwa moja, matokeo yote anayapata, anauliza.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Bila ya yeye na serikali yake kwa ujumla tusingekuwa hapa.
Mm. Mm. Msingesonga. Okay.
Kiufupi, tumejitahidi, tuko watu watatu ambao tunataka tufike level kama wenzetu walizofika Rwanda.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi na Mungu anatupa.
Anatupa
Ndio sasa hivi tumechukua kombe hili na kuwashukuru wananchi pamoja na waandishi wa habari.
kombe. Sasa mm.
Kama sio waandishi wa habari, basi sasa hivi Dar City isingejulikana.
Mm. Ni kitu gani ambacho unataka kwa haraka haraka unataka serikali isaidie na mashabiki wasaidie kuifanya basketball Tanzania ipate nafasi zaidi?
Kwa serikali tunaomba kiwanja tu.
Kiwanja.
Tuko nyuma katika uwekezaji wa viwanja. Tayari tumeonyesha kwamba Tanzania tunaweza na tumefanikiwa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie uwanja tu wa kisasa basi ili kukuza vipaji vyetu.
Yeah.